Ulichokilenga ndio maana ukaamua uje na TV ya GA Power TV?
Lengo langu la kufungua GA Power TV bro, kwanza ni kusupport muziki wetu ambao tunafanya hapa Marekani. Kwa sababu unajua muziki bila media sometimes huwa hauendi sana. Na ukiangalia kabisa kwa sisi wa Kongomani ambao tunaishi hapa USA tulikuwa tupo nyuma sana kwa mambo ya media haya. So kile imagine kama pale camp kushakuwa TV nyingi sana, muziki wao sasa hivi ushaanza ku grow up sana USA, una trend nini. Kwa hiyo nafikiri zile TV nazo zinawasaidia sana, zile interview zao wanavyoongea nini. Kwa hiyo nafikiri mimi nilikuja na lengo hili kwa sababu tusupport muziki wetu wa USA. Ndio maana pale hata kwenye page ya GA Power TV tunasema no place for it. Ile TV sio kwamba eti labda ni GA Power Production tu, hapana. Ili na wasanii wote ambao wanafanya vizuri hapa Marekani na wala upcoming wote ambao wanaanza anza hivyo. Kwa lengo langu tu nilikuwa tu kusupport muziki wetu ufike mbali pia, na pia kusupport vipaji tofauti tofauti ambavyo viko mtaani, kwa sababu kunajua kuna watu wengine ambao wanajua kutangaza lakini maybe hawajapata nafasi ya kupewa ya kushika mic. Kwa hiyo lengo langu tu ilikuwa tu kusupport muziki wetu wa Marekani na ufike mbali zaidi, uangalie kama wenzetu wa Nigeria bro, walianza kama hivi hivi tu wao kwa wao mpaka sasa hivi sasa kufika kama Mautu Arena, kina Burna Boy, kina Wizkid. Hata kama akija ati akiposta hata next week niko na show Alana anajaza bro. Kwa sababu gani? Anaanza kujitengeneza wao kwa wale, yani wao walianza kujitengeneza wao kama wao kwanza. Kwa hiyo that's why ndio maana nimeamua nifungue ile TV na tuanze kusupport muziki wote wa Marekani na pia nje ya USA. Hivyo hiyo ndio kwa lengo kuu.
Okay, lakini pia inasemekana mtaani kuwa Bin Justin ana act kama Diamond Platnumz na ndio maana mpaka anajiita Simba, na the way akaona aje na kitu kama TV kama alivyo Diamond kufungua Wasafi TV na vinginevyo. Ili unalionaje wewe?
Hapana, mimi si act kama Diamond. Mimi na act kama Bin Justin basi. Kwa nafikiri ni kwamba mimi sifuatilie sana mambo ya Diamond, nafanya mimi kama mimi tu. Unajua kila mtu afanya kazi kwa nafasi yake. Haiwezi kuwezekana imwa siku mimi nigeuke kwa Diamond. Haiwezekani. Diamond atabaki kwa Diamond, Bin Justin atabaki kwa Bin Justin tu. Kila mtu afanye kazi kwa nafasi yake. Lengo langu tu ilikuwa tu ni kusupport tu kazi za hapa Marekani, kwa sababu unajua nilianza kuwa na record label. Watu wengi wakasema hautaweza, hutaweza. Sasa hivi kuna wasanii ambao nafikiri hauwezi kukosa mtu kama Wasijo, nafikiri unamfahamu, Bade Semani, Hamisi, Stani, wakina Nasda, wasanii wangu wote wanafahamika USA. Labda tuseme eti labda kwa wale wanafiki wanafiki, wale wanasema lakini nasikia wasanii wangu wote wanafahamika kama directors nini. Kwa hiyo nilianza na GA Power Production, baada ya GA Power Production nikafungua na GA Power TV, na baada ya GA Power TV kuna nataka nifungue GA Power FM. Unaona bana? Kwa sababu unajua mimi lengo langu sio kwamba eti labda nataka nifungue TV. Niko nataka nifungue media. Kwa sababu unajua media inakuwa busy sana kuzidi hata TV. Kwa hiyo lengo langu ni hivyo, na pia kusupport kazi za wasanii ambao wanafanya vizuri hapa na mambo ya entertainment kwa ujumla. Yes, hivyo.
Okay, lakini pia kuna vitu ambavyo tunajiuliza kutokana na kusupport unavyosupport wasanii wenzako. Tunashuhudia kwenye peji yako una ule unafiki wa kuposti, labda msanii ameposti ngoma, ame release ngoma, umweke kwenye status, unaiposti direct kwenye peji yako ya Instagram. Hilo yani watu wanashindwa kulielewa, ni mapenzi gani au ni upendo gani ulionao kwa wasanii wenzako, na kwa nini wao ukirelease ngoma labda wanaishia kukuweka status na sio kuweka kwenye peji zao maalum?
Kwanza nashukuru sana kwa swali hilo bro. Shukrani sana kwa swali hilo. Unajua tujifunze kuishi na watu vizuri. Unajua ukiwa unafanya muziki usiwe unaishi mambo ya kuvizia vizia, hapana. Ukitaka kumsupport mtu, support kwa roho yako moja. Mimi bro, mimi unajua maybe tuseme labda kila mtu ana pungufu yake, siwezi nikajua, maybe inawezekana mimi na pungufu yangu ambao maybe nafahamu mimi mwenyewe au watu wengine wananiona, lakini mimi sio mtu wa kukunja kaka. Wasanii wote wakina wasanii wengi sana kwa support kwenye feed kabisa na post wakina Tevo, wakina DJ Armo na sio wasanii wengi wengi wakanitumia tu na share hivyo. Kwa mimi waga sinaga roho mbaya ya kiasi hicho eti labda nikose kusupport wasanii wengine, lakini maybe kama ulichokisema, mimi nikiachia kazi wao sijawahi kuona msanii fulani maybe amenipost kwenye feed na amenitag kule, sijawahi, tofauti na wasanii wangu. Kwa hiyo wasanii nao wao pia wajitahidi kuangalia huu ni mziki, hakuna jua kesho. Labda leo unaweza kuwa maybe unajihisi maybe kwa namba 1 au namba 2 au namba 3, lakini hujui kesho yako itakuwa vipi. Kwa hiyo tusupport kitu kwa moyo mmoja. Kuna wasanii wengine ambao wanaweza kashare kazi zako na weka status, baada wewe kuona tu kama dakika ngapi, dakika 2, dakika 3 anaondoa tena. Yani tu alikuwa anataka tu akuridhishe nini. Sasa wasanii wasifikiri eti labda maybe anahisi eti labda akikupost kwenye feed maybe eti ahisi labda mashabiki zake wote utawachukua. Hapana. Muziki sio hivyo. Muziki ni kusapotiana, ndio maana unaga mara nyingi sana mimi nakuwa support wasanii wote. Na sio GA Power Production, wasanii wote nakuwa na post bro. Na hata pia ma admin wa GA Power TV wale ambao wanaweza zile account. Ambia guys, Mimi sina tatizo na msanii yoyote ule, na hata kama ningekuwa tatizo na msanii yoyote, akitoa kazi, yes, akitoa kazi, support kazi za kila msanii. Sio kwamba kwa sababu niko na beef na msanii fulani wala nini. Wasanii wote msupport, hatuna unajua tunaita is no place for it. Hakuna sehemu ya chuki kabisa. Wasanii wote tuna support. Nafikiri hapo ndo lengo la kufungua TV, na wasanii pia wasupport tu wasanii wenzao kama kawaida, wawe na roho kama ya kwangu. Yes.
Target yako ni ipi kwenye GA Power Production?
Target yangu bro ni kusukuma muziki wetu kwanza Marekani kwenda mbali zaidi na sisi tuheshimiwe. Kwa sababu unajua ukiingia worldwide hauwezi kuona mbembe. Sasa sio mkongomani, mbembe ambaye maybe like ana cheo kubwa kwenye serikali, au labda ni mchezaji wa mpira ambaye labda yuko popular sana, au labda ni msanii mkubwa sana worldwide ambaye anatambulika, au labda ana kicheo fulani maybe kwenye UNHCR, IOM, sijui wapi wapi. Sijawahi kuonaga kwenye dunia hii eti labda Wakongomani wapo wakina Teso Mputu, wanani wanani, Wakongomani wapo, lakini wale wabembe kweli, yani wa baba na mama, sijawahi kuona kwenye dunia hii ambaye labda maybe ana 10 followers, 10 followers, yani 10 followers, I mean 10 million followers kwenye nani, kwenye Instagram, au labda ambaye labda yuko popular sana anajulikana dunia nzima, hakujawahi. Kwa sababu gani? Tunakuwa yani waga mara nyingi sana tunakuwa tunadharau vitu vyetu sana vya nyumbani. Kwa hiyo tusupport vitu na watu waache hali kama hiyo. Nafikiri hapo ndio kikubwa zaidi.
Okay, lakini Bin Justin, kuna kipindi uliwahi kutupostia mkono wa mwanamke bana. Uliwahi kutupostia mkono wa mwanamke, lakini tukabaki na maswali. Huu ni mkono wa nani? Wa dada, wa shangazi, wa mama, wa nani? Hebu tuweke wazi kuhusiana na ule mkono ukaposti.
Unajua bro, maswali ya mkono bana, sitaki nizungumzie sana kwa siku ya leo, na maybe nitafute next time kaka. Hivyo.
Okay, sawa, lakini tudekeze tu kidogo, alikuwa ni mkono wa nani? Japo kwa ufupi tu.
Ule mkono, yani unajua mimi nilipost tu mkono, sina sijaandika chochote. Kwa hiyo huu ulikuwa tu mkono tu, yawezekana labda alikuwa ni dada yangu au mama yangu hivyo. So kwa hiyo hivyo, yes.
Okay, sawa, lakini labda kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvijui kuhusiana na Bin Justin labda.
Kuhusiana na Bin Justin, Bin Justin ni mpambanaji, ni mtu ambaye anajituma kupitia sanaa yake ya music. Mimi pia nina vitu vingi vingi, yani nina vitu vingi vingi ambavyo navifanya ambavyo maybe watu hawafahamu nje ya kamera. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara, lakini huwa sijawahi kuweka biashara yangu sana hadharani kwa sababu bado havijakuwa official. Kwa nafikiri mambo yakiwa official nitakuja kuweka hadharani. So kwa Bin Justin ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye anaheshimu sana Mungu, anaogopa Mungu. Hivyo, yeah. Mambo mengi mengi mzee.
Okay, sawa. Hebu ongea chochote kile kinachohusiana na kazi yako GA Power Production na of course na kazi zako za muziki pia.
Kwanza nitaanza na GA Power TV kwa sababu GA Power TV ndio ambayo imeanza. Mimi ningeomba tu ndugu zangu wa support kazi yangu ambayo nimeanzisha GA Power TV. GA Power TV ni ya watu wote, sio kwamba labda ni ya GA Power Production tu, hapana. Nahitaji watangazaji kutoka state tofauti tofauti, haijalishi kama hauishi Georgia, hauishi Atlanta. Yaani hata kama unaishi sijui wapi wapi huko, nahitaji tu mashabiki wa support kazi yetu ambayo tunaifanya. Tumefungua TV online, live, vitu kama hivyo. Kwa watu wa support TV yako public nani, Moz Public, Kaka Jambazi, Kaka Benja, GA Power TV, East Africa Entertainment, Didas TV, Kaka Benja. Media mingi mingi hapa nafikiri cha kuwa hapa USA kwa watu wa support Topic TV, so vitu kama hivyo. Kwa hiyo ningeomba tu sana watu wa support kazi hapa Marekani.